Mkasa huo wa kulipuka kwa gesi katika eneo la Embakasi. Na papo hapo nataka tuelekee katika hospitali ya Mama Lucy, kunradhi, turudi kwake Beldin Waliaula. Beldin, uko hapo tena, hebu tueleze ni yapi mapya ambayo tunaweza tukamweleza mtazamaji wetu kuhusiana na mkasa huu?
Naam, Wakesho, shukran tena sana kuungana nawe tena hapa Mama Lucy. Tuko hapa ambapo hospitali hii imepokea zaidi ya wagonjwa 200 kutokana na mkasa wa moto eneo la Embakasi. Na sasa nataka tunizungumze na baadhi ya waathiriwa wa mkasa huu wa moto ambao wametibiwa katika hospitali hii, na sasa labda wengine wao wameruhusiwa kwenda nyumbani. Naulize tu labda kuliendaje, labda wametibiwa vizuri, wameambiwa nini na madaktari? Naam, katika nizungumze tu na mmoja wa waathiriwa hapa hivi. Kaka, naomba nizungumze na wewe kidogo, labda kwa majina yako unaitwa nani, na labda mkasa huu wa moto ulianza vipi, ulikuwa wapi?
Kwa majina naitwa Amos Ngeiwa, naishi Embakasi Muradi. Hiyo kisanga ya moto ilianza mwendo ya masaa 5:30 na tuliona mwangaza, kimbia kusaidia majirani. Moto nayo ilikuwa imezidi, inachoma nyumba, inachoma kila kitu, kusaidia majirani. Muda sio muda ikalipuka. Vile ilipuka hapo ndio tuliona moto iko juu sana, inapepea kama upepo. Hapo ndio moto ilianza kutuchoma, na kuanzia hapo nikajikuta niko hospitalini.
Labda hapo hospitalini umehudumiwa kivipi, umeambiwa nini?
Kwa nimehudumiwa, lakini bado nimeambiwa ninunue pesa, ninunue madawa, lakini sina pesa.
Na labda nyumbani, labda umepoteza nyumba, familia iko vipi?
Familia naweza sema wako sawa, lakini kwa upande ya nyumba, kwa nyumba sina kitu. Sina kila kitu, hata nguo yenye nimevaa ni hii bado ni lakini jamii iko salama.
Wacha zungumze na mwathiriwa mwingine hapa. Kaka, jina lako na labda ulikuwa wapi mkasa huu wa moto ukianza?
Naitwa Papa. Mi ni mkazi wa hapo. Hiyo moto ikilipuka nilikuwa tukajaribu kuokolea, lakini kwa hiyo harakati ya kuokolea majirani ndio ikanipata mguu hapo.
Familia yako imeathirika kivipi?
Mimi familia yangu nimeibeba hivi, sina familia, so nimeathirika na familia yangu yote. But sikai hapo, ni ile tu kwenda kusaidia, ndio nikaumia.
Hakika naona uko na majeraha makubwa sana. Leo tuangalia mkono wako kidogo. Samahani kwa yale yaliyotokea, na labda uniambie, labda ulikuwa umeenda kuokoa wenzako ndo kaathiriwa ama mkasa moto ulipata kwa nyumba? Tuanze na majina kaka.
Mimi kwa majina mimi naitwa Robert Ondieki. Mi nakaa pande ya Embakasi East. Ilikuwa kitu kama saa 5:45. Tulikuwa kwa nyumba, mi nilikuwa na kijana yangu kwa nyumba, lakini usingizi ilikuwa imezidi kidogo tu, nikasikia mlango inapigwa geti, pa pa, amuka amuka, kuna chomeka, kuna chomeka. Sasa ile hali ya harakati ya kubeba mtoto wangu kukimbia na yeye kuenda nje, ikapata moto imejaa pande ya nyuma yetu. Kuna yadi hapo inaegezwa magari hapo, hatukuwa tunajua kama hizo gari ni za kazi, lakini tunaonanga magari zinaingia kwa hiyo yadi. Sasa hiyo ndio ililipuka. Ile kulipuka sisi tukaanza kutoroka. Unajua tukisikia mlipuko lazima at least utoroke. Tukakimbia kitu kama 500 meters karibu na Embakasi Police. Nikaeka kijana yangu kwa gari fulani ndani, nikamwambia kaa hapo, wacha nakuja. Saa zile narudi nakapata kijana yangu hayuko. Saa zile namtafuta narudi hivi, nikasikia anachomeka na nyuma. Kumbe ile ilipuka huko ndio hiyo inapita na hewa, nikasikia imeingia nyuma. Sasa ile harakati tunatoroka, tukaangukiana watu tunaanguka. Alafu ndio nikaumia na hapa. Lakini moto ilinichoma hapa nyuma na hapa. Lakini mtoto wangu nilipata ako salama, hata kama nilimlalia ile hali ya kumkava ndio nikafikiwa na hiyo moto. Badala ichome kijana yangu ikachoma bega na kichwa.
Hivyo sasa unahisi vipi? Umetibiwa, matibabu umepokea, madawa umepewa?
Wamejaribu kunitibu, nimeona wameniosha. Changamoto iko naona ni madawa. Tushapewa ile tuende kwa pharmacy, tumefika kwa pharmacy hapo hatujapata dawa hapo. Tunaambiwa tuende kununua nje. Na yenyewe saa hii kusema kweli vile uchumi iko hivi, Mimi ni driver wa maroli. Saa hii hatujapata kitu. In fact tukaambiwa tuende kununua nje. Kidogo tu huyu Pasali mama akakuja hapo akatuitisha hiyo makaratasi, ameenda mpaka pale kwa pharmacy yenyewe ameconfirm hakuna madawa. Ndio amechukua chukumu, ametoka nje atuangalie kama ataweza tusaidia na madawa. Kwa vile niko hivi kwa sasa naumwa sana. Naumwa. Na nikienda kwa nyumba najua tu sasa ndio familia mimi ndio nategemea. Sina kitu. Lakini naomba Mungu bora hakuna maafa kwa boma yangu. Wote wako salama. Bibi na mtoto wako salama. Mimi ndio peke yangu nimeumia na wananitegemea.
Pole sana kwa nyumba, lakini nyumba haikuchomeka.
Mahali naishi ground floor, unajua ni ya ghorofa. In fact kwa ghorofa moto ikuingia kwangu. Lakini hizi nyumba zingine kuna zingine surrounding siko za mabati, hizo moto ilikuwa inapita nayo. Ilikuwa inapita nayo. Lakini kwangu niliingia nikaona iko tu sawa.
Asante, samahani sana kwa yale ambayo umekumbana nayo usiku huu. Na mwakesho tuzungumze na mwathiriwa wa mwisho wa mkasa huu wa moto wa Embakasi hapa katika hospitali ya Mama Lucy. Kaka, jina lako?
Jina langu naitwa Maganga Danson, naishi tu kwa hiyo ukuta kama 50 meters. Sasa nilikuwa nimelala kitu saa 5, nilisikia mtetemeko kama bomu, niliona tu balbu zinaanguka chini. Sasa kutoka kwa mlango moto ndio nikaona moto, kuanza kukimbia, nikasikia mlipuko kubwa, ukanichoma hapa, ukanichoma hapa kichwa, ukanichoma hapa hivi, ukanichoma mguu. Sasa ndio tukakuja tukasaidiwa, tukakuja hapa Mama Lucy, ndio tukafungwa. Ndio sasa inasemekana twende tununue madawa, lakini familia yangu huwa ni mimi ndio nawasalia nikiwatumia nyumbani, wanakaa ushako, si watu ambao wanajiweza. Mimi ndio tega uchumi. Sasa inategemea at least kama kuna wahisani wajaribu kutusaidia tuepuke na imu, ndio next time wengine kitu kama hii na ndio tuone vile itatusaidia, kwa sababu sasa kama moto kitu kama hiyo ikitokezea, ndio tujue tutajikinga namna gani, kwa sababu wengine wengi hatujui tungekuwa tunajikinga namna gani.
Naam, asante sana. Naam, kaka, dada pia labda maana pia umeathiriwa na mkasa wa moto, labda tuambie yalikukumba vipi?
Hey, tulichomekewa, ni wapendwa wengi wetu walituacha katika hiyo mkasa ya moto huko. Sasa tumekuja OC, tumeambiwa tukanunue madawa, hatuna uwezo wa kununua madawa. Pesa zenye tulikuwa nazo zimechomekea kwa nyumba. Sasa tungeomba watu wa roho safi kama wangeweza kutusaidia, kama watu wa Kenya Red Cross wangetusaidia, watushike tu mkono, hata mahali pa kulala hatuna, hata chakula ya kukula hatuna. Wenzangu, asante.
Asante. Naam, Wakesho, hizo ndio hisia za waathiriwa wa mkasa wa moto wa Embakasi. Kwa kilio chao ni kwamba kwa sasa wamepata matibabu katika hospitali hii ya Mama Lucy, lakini hakuna madawa. Wametibiwa na kuambia waende wanunue madawa kwingine. Kwao kwa sasa ni kutafuta wahisani wema ambao wanaweza wasaidia kupata dawa hizo, kwani vifaa vyao, pesa, nyumba zimechomeka na kila kitu, hawana chochote pa kuenda, pa kulala. Kwa hivyo kwao ni wito tu kwa serikali kuhakikisha kwamba wale ambao wameathiriwa na mkasa huu wa moto wanapata madawa ambayo wanahitajika kuyatumia. Na viongozi ambao walikuwa hapa asubuhi, seneta wa Nairobi, mbunge wa Embakasi East, pia walitoa wito kwa hospitali ya Mama Lucy kwamba wakitoa matibabu watoe matibabu kamilifu kwa waathiriwa wa mkasa huu wa moto, kuhakikisha kwamba wanawatibu wagonjwa pamoja na kuwapatia madawa. Lakini kwa sasa hospitali hii inakumbwa na changamoto ama uhaba wa madawa ya kuwapa waathiriwa hawa wa mkasa huu wa moto wa Embakasi. Kwako Wakesho.
Na Beldin, vile vile ulikuwa awali umetutajia swala zima la Wakenya kutakiwa kuja hapo pengine kusaidia katika shughuli ya kutoa damu ili angalau kuokoa maisha. Sijui kama shughuli hiyo imeng'oa nanga. Vile vile mara nyingi kunapotokea janga kama hili huwa kuna kitengo maalum ambacho kinatengwa, wagonjwa waje ama wale ambao wameathirika waje wapewe ushauri nasaha. Hayo pengine yametokea ama tunazungumzia pengine katika eneo la mkasa?
Naam, kwa sasa katika hospitali hii ya Mama Lucy kuna kitengo cha kutoa damu kwenye geti tu, kwenye lango tu la Mama Lucy ukiingia, kuna Samahani kidogo. Kuna kitengo cha kutoa damu kwa wale ambao wangeweza kutoa damu, lakini kwa sasa ni kuona kwamba wale ambao wametoa damu ni wachache mno. Kwanza tumeambiwa kwamba ni watu wawili pekee yake wametoa damu kufikia sasa, ikiwemo mwakilishi wanawake wa Nairobi Esther Passaris ambaye pia alikuja asubuhi na kutoa damu na kutoa wito kwa wakazi wa Nairobi wajitokeze kwa wingi kutoa damu ili kuwasaidia waathiriwa wa mkasa huu wa moto wa Embakasi ambao wengi zaidi ya 150 wamelazwa katika hospitali hii ya Mama Lucy na wengi wao wanahitaji usaidizi wa damu ili kuendelea kupokea matibabu yao katika hospitali hii. Kwa hivyo kuna kitengo maalum ambacho kimetengwa katika hospitali hii ya wakazi kuja kutoa damu, na pia ni wito tu kwa wakazi wa Nairobi.